Pengine ulishawahi kujiuliza ama unaendelea kujiuliza juu ya kwa nini sekta ya filamu nchini unaiona kama inayumba ama ikisuasua, ama kwa wakati fulani unaona kama haikufanya vizuri hivi. Sasa leo Katibu Mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania Dr. Kiagho Kilonzo ameeleza na kufunguka jinsi wasanii walivyokuwa wanapigwa katika sekta hiyo. Dr. Kilonzo amesema hayo baada ya kampuni ya Multichoice kuzindua mchakato wa kupokea mapendekezo ya filamu kwa njia ya mtandao.
Mimi nianze moja kwa moja kwa kuwapongeza sana DSTV au MultiChoice Tanzania, na nimekuwa mara zote nikiwa katika function yao nimekuwa nawapongeza kwa sababu jitihada zao wala sio kificho. Investment ambayo wanaweka katika film industry hapa Tanzania kwa kweli ni kitu ambacho ni cha kama hutawashukuru wala kuwapongeza basi labda utakuwa una lako jambo, lakini ni kitu ambacho ni kikubwa sana, wamewekeza pesa nyingi sana, na specifically katika hii project ambayo wanaizindua leo, niwapongeze kwa kuungana na serikali moja kwa moja katika jitihada za serikali za kubadilisha mfumo wa industry hii ama kiwanda hiki cha filamu Tanzania. Nyote nyinyi ni mashahidi tulikotoka huko nyuma. Nitaelezea kidogo kwa kifupi sana historia. Miaka 2000, kipindi cha kina marehemu Kanumba na wenzake, uwekezaji katika film industry kulikuwa kuna distributors wakubwa wakina Steps, wakina Mwananchi Press na kadhalika. Unakuwa na filamu yako, unakwenda unapewa milioni 15, milioni 10, milioni 20, unamkabidhi distributor pamoja na copyright. Hapa katikati kukapita upepo mbaya kidogo, wale distributors wakanyong'onyea, wakatupwa nje ya soko. Kikaja kipindi ambacho kukawa sasa kuna uwekezaji mdogo, wasambazaji wadogo wadogo wenye mitaji midogo midogo wakawa sasa ndio wamegeuka kuwa executive producers. Ana shilingi milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5, anawekeza katika filamu, anakupa wiki 2 ukazalishe filamu. Pesa hiyo hiyo umlipe wasanii, pesa hiyo hiyo ulipie location, pesa hiyo hiyo ulipie crew, na unatakiwa ndani ya wiki 2 umeshamaliza, unapeleka kazi sokoni. Ikashusha viwango vya filamu za Kitanzania. Kwa hiyo ikawa sasa ule ubora ukawa umeshuka kwa kiasi kikubwa. Sasa hilo wimbi serikali tukaliona, tukasema hapana, ni lazima tufanye kazi na private sectors. Tutafute namna ya kuwezesha ama kuwafanya wawekezaji wakubwa na wakati warudi. Madam Doreen amesema hapa anapoongea nimeacha wageni ofisini. Ni kweli wapo, wakati natoka mlangoni napishana nao, nikawaomba sana kwamba jamani, tafadhalini hebu kaeni mnywe chai nikamalize ile jambo moja ambalo pia ni muhimu sana, alafu nitarudi tuongee. Ni wawekezaji wakubwa na wanataka tunaongea namna ambao wataweza kukopesha wasanii wetu ili waweze kutengeneza hizo filamu. Hilo sitaliongea hapa, nitaliongea wakati wake ukifika. Lakini MultiChoice Tanzania wameanza na hii kuwekeza katika filamu ndefu, tamthilia. Napoongea sasa hapa kuwa financiers, ndio mfumo ambao tulikuwa tunataka kubadilika sasa kutoka kule kwa wawekezaji wadogo kuhamia katika mfumo ambao nchi za wenzetu kama Marekani na kwingineko wanafanya, kuna financiers. Nitatoa mifano ya tamthilia chache hapa ambazo kwa mwaka 2020 tumeziona. Kapuni, Sarafu na Huba wamewekeza pesa nyingi pale. Msanii unakuja unapeleka bajeti yako, unasema mimi nataka shilingi milioni 200. Anakuambia milioni 200 hizi hapa, nenda kafanye kazi. Unakwenda kufanya kazi, huna stress, umeshajilipa mshahara miezi 6 au mwaka, unafanya kazi, unaleta ile tamthilia hizo ambazo nimezitaja, tunafahamu kiwango chake, zimekuja zimenyanyua kile kiwango cha filamu. Tamthilia zingine ambazo ziko licensed, Rebecca, Slay Queen, Nyavu pamoja na Karma, hizo ziko licensed, watu wa filamu mnafahamu maana yake, wanazinunua, lakini copyright zinabaki kuwa ni za wanatasnia. Sasa safari hii wametoka katika tamthilia, wamekuja sasa katika filamu.
Kwa hiyo wanawekeza katika kiasi, kiwango cha kati. Sina haki, sikumbuki kama imetajwa kiwango hapa, lakini nimesikia labda pengine si mahala pake pa kutaja, lakini angalau kwamba msanii unapewa pesa, unaleta bajeti yako, unapewa pesa, unakwenda kuzalisha filamu, unaileta, wao wanakwenda kuionyesha. Ni uwekezaji huo ambao ndio serikali tulikuwa tunataka twende huko, tuachane na ule uwekezaji wa milioni 2, milioni 3, milioni 5, unapewa wiki 2 za kwenda kufanya kazi. Tunatoka huko, serikali tumekuwa tunaipigia kelele hiyo, na niwashukuru hawa MultiChoice Tanzania kwamba wameunga mkono moja kwa moja juhudi hizi za serikali, na hilo mimi sitaacha kuwapongeza. Sasa la mwisho napomalizia, wasanii ama wanatasnia ya filamu, tuache debate. Hii ni fursa imekuja. Kama tunajadili, tujadili namna gani tutaingia ama tutaitumia fursa hii, na tusijadili namna gani hatutashiriki katika fursa hii. Mimi bahati nzuri kama baba yenu, mimi siku zote nasema mimi ndio baba wa filamu hapa Tanzania. Nawafahamu watoto wangu, nafahamu jinsi wanavyojua kuongea. Fursa kama hii kwenye mitandao kumekuwa na mijadala mirefu sana. Yes, kumekuwa kuna maswali ya msingi kabisa. Sasa nafasi iko hapa, wataalamu wapo, tutumie nafasi hii kuuliza yale maswali ambayo mlikuwa mnaniuliza mimi sina majibu nayo. Lakini tunapouliza, tuulize kwa muktadha wa kujenga kwamba unataka kuja kuingia katika fursa hii, lakini usiulize kwa namna ambavyo utatoka ama utawakatisha tamaa hawa jamaa ambao wameshakuja na fursa hii.